Unyenyekevu ni siri ya mafanikio. Unyenyekevu ni fadhila na ni mama wa fadhila nyingi na mama wa fadhila takribani zote. Unyenyekevu ni kama vile ambavyo unakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, lakini usijihesabu kwamba una hadhi zaidi mbele ya wengine. Kama wewe unafikiri ni wa muhimu sana, wakati mwingine mimi na wewe huwa tunajiona ni wa muhimu sana, kwamba bila mimi haliwezekani, mimi ni wa hadhi zaidi. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba tia kidole chako kwenye gilasi ya maji, angalia kama umeacha tundu kwenye maji yaliyomo katika gilasi. Kama bado imebaki hivyo hivyo, jua kwamba wewe nawe ni dhaifu. Ndugu zangu, tunapoalikwa katika tafakari ya Jumapili ya leo, tutafakari unyenyekevu. Mtakatifu Augustino siku moja aliwahi kuulizwa, alipoulizwa fadhila zipi au ni ipi kubwa kuliko zote, alijibu kwanza ni unyenyekevu. Akatulia kidogo. Pili ni unyenyekevu. Akatulia kidogo, akasema tatu ni unyenyekevu. Mwambie jirani yako, unyenyekevu ni siri ya mafanikio. Unyenyekevu ni siri ya mafanikio. Naye Mtakatifu Francisco wa Salesi alipoombwa kutoa mwongozo kwa masista wa maamkio kwamba awape mwongozo, huyu Mtakatifu Francisco wa Salesi alichukua kalamu na karatasi, akaandika juu ya karatasi unyenyekevu, akaandika katikati ya karatasi unyenyekevu, akaandika chini ya karatasi unyenyekevu, akawakabidhi. Mwambie jirani yako, kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu katika maisha. Kumbe mimi na wewe tunahitaji unyenyekevu. Bila unyenyekevu maisha yetu hayaendi. Mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni dhaifu na tunahitaji kunyenyekea. Na ndiyo maana masomo yetu ya leo yote yameelekeza kwenye unyenyekevu. Masomo ya leo yanagusa unyenyekevu. Tukiangalia somo letu la kwanza ambalo limetoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 20 na aya ya 28 hadi ya 29, somo linagusa habari ya unyenyekevu. Somo linagusa habari ya unyenyekevu. Unasikia anakuambia, mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu, hivyo utapendwa kuliko mwenye ukarimu. Wakati wa kufanikiwa uendelee katika, mwambie jirani yako, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu. Mara nyingi sisi tunasahau, tunapofanikiwa ndipo sasa matawi yanaanza, mabavu yanaanza, kiburi kinaanza, kujiona unastahili kunaanza. Tunasahau kwamba unyenyekevu ni siri ya mafanikio. Na ndiyo maana tunaposoma hii sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 28, 28 hadi ya 20 na 28 hadi ya 29, tunaona kabisa kwamba mwenye majivuno hujipigia daima chetezo, mwenye majivuno hujipigia tarumbeta, mwenye majivuno hujipigia firimbi, mwenye majivuno hujitumbuiza na tenzi za masifu yake ya majigambo. Kama hana unyenyekevu, kama hana unyenyekevu. Kwa hiyo tukubali kwamba unyenyekevu ndio siri ya mafanikio, na majivuno hayamuinui mtu kuwa malaika, bali yanamteremsha. Majivuno hayakuinui, majivuno hayakupi heshima, majivuno hayakupi hadhi, majivuno yanakudhalilisha. Wewe unaweza ukadhani una hadhi, una sifa, lakini unazidi kudhalilika. Na ndio maana Mtakatifu Yohana Chrysostom aliwahi kusema, unyenyekevu ni mzizi, ni mama, ni nesi, ni msingi.
Na kiunganishi cha fadhili zote. Maneno ya Mtakatifu Yohana Chrysostom. Ndugu zangu, leo tunaalikwa kuwa wanyenyekevu katika tafakari yetu ya siku ya leo, na ndiyo maana hili somo la kwanza la Yoshua bin Sira anatuonya sisi kama watoto wake. Anakuonya wewe, ananionya mimi, anamuonya jirani yako, anatuonya kama watoto wake, anatuonya tujitambue kabisa kwamba tunahitaji kujinyenyekesha mbele ya Mwenyezi Mungu, kujinyenyekesha mbele ya wenzetu na mbele ya jumuiya au jamii nzima. Na ndiyo maana sisi tunakosea pale. Mara nyingi sisi ambao labda tuna hadhi fulani, unajiona una hadhi, au mzazi hauko tayari hata kunyenyekea. Na ndio maana anatuambia tukosoane, tusaishane, tusaidiane. Kadri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha, na utapata kibali machoni pa Bwana, kwa maana rehema za Bwana zi kuu na siri yake ni kwa wanyenyekevu. Lakini hili somo la kwanza limegusa kitu kimoja, anakuambia kiburi ni hatari, na ndio maana ninakoti maneno ya somo la kwanza. Anasema msiba wa mwenye kiburi hauleti kupona, mche wa uovu umepandika ndani yake. Msiba wa mwenye kiburi hauleti kupona. Mwambie jirani yako, msiba wa mwenye kiburi hauleti kupona. Basi mwambie tena, usiwe na kiburi, jinyenyekeshe. Na mwambie tena, unyenyekevu ni siri ya mafanikio. Kumbe ndugu zangu, daima tukubali. Hata mtu akikuonya anakupenda, mtu akikuonya anataka kukusaidia, nyenyekea. Asikuonye ukawa mkaidi, asikuonye ukawa mkorofi, asikuonye ukamchukia, asikuonye ukamtafutia visa. Kubali na pokea yale maonyo uweze kubadilika, uweze kurekebika. Na ndiyo maana katika hili somo la kwanza huyu Yoshua anamuonya mtoto wake, na ndiyo Mwenyezi Mungu anavyotuonya na sisi. Mwanangu, wakati wa kufanikiwa endelea kunyenyekea, endelea katika unyenyekevu, tuzidi kujinyenyekesha, tuzidi kujikubali. Na katika hili, mara ngapi sisi hatukubali maonyo? Kwa nini hatuonyi wanapotukosea wenzetu? Kwa nini tunaogopana? Hata mzazi anaogopa mtoto wake kumwonya. Mzazi anamwogopa mtoto wake, anaogopa kumsema. Utasikia mzazi anasema mwanangu hawezi kufanya hivyo, hata kama amefanya, anamtetea mtoto. Watu wanasema mtoto wake ana tabia fulani, anasema mtoto wangu kweli hawezi kufanya hicho. Wanasema mtoto wako anatukana watu, anasema wa kwangu mbona hana tabia hiyo. Anasema mtoto wako ameiba, anasema wa kwangu huwa haibi, mnamsingizia. Tunalenga kukuepesha, kubali madhaifu yaliyopo ili uweze kurekebika. Nyenyekea. Kama ni wakwako amesemwa, kama ni wewe umeguswa, mtu akisema fulani una tabia fulani, jitafakari, kwa nini nisiangalie kwa kasoro zangu nikaweza kuzirekebisha? Kuna wapi nakosea? Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukajenga tabia na baadaye tukajilaumu. Kama siku moja kuna kijana mmoja alianza tabia ya kuiba akiwa mdogo sana. Yeye tunakumbushwa au tunaambiwa kwamba alianza tabia ya kuiba akiwa mtoto mdogo kule shuleni. Alikuwa akiiba daftari za wenzake, hakuna anayemsema. Anaiba kalamu za wenzake, hakuna anayemsema. Akaendelea tu, anaanza kupita kwenye mashamba ya watu, anatoa mahindi, anapeleka nyumbani, mama hamuulizi, mama anachoma, anakula. Siku nyingine banana zile ndizi ni tamu, anakata anapeleka nyumbani, wanakula. Anafikia hatua akaanza kuiba ndizi za kawaida, anapeleka nyumbani, wanapika, wanakula. Akafikia sasa kuiba kuku za watu, anapoiba anapeleka nyumbani, mama anapika, wanakula, hamuulizi. Akafikia hatua kuanza kuiba nguo za watu. Wanapoanika nguo jioni au usiku, akipita kaziona anaiba, mama hamuulizi. Hatua ikaenda, mwisho akafikia kuvunja maduka, hakuna anayemuonya. Akavunja benki, akakamatwa.
Za mwizi ni nini? Za mwizi ni 40. Basi kesi ikaendeshwa, kijana akahukumiwa kunyongwa hadi kufa, kunyongwa hadi kufa. Sasa kabla hajapelekwa kunyongwa, akaomba apewe fursa ya kumwaga mama yake, kuongea na mama yake neno la mwisho. Alipopewa nafasi hiyo, aliomba amnongoneze mama yake kwa kuwa alitaka kumwambia jambo la siri. Basi mama alipofikiria hivyo, akaleta sikio karibu, akaleta sikio karibu kumsikiliza mtoto wake. Yule mtoto alipofikisha mdomo karibia na sikio la mama, aling'ata sikio, akalikata, akatupa chini. Mama akashtuka, nini hiki unafanya? Akasema, mama, nilipoiba madaftari na kalamu hukunionya, nilipokuletea kuku na za kuiba ulipika tukala, hukunionya, hukunikemea. Nilipoiba madukani hukusema chochote. Kama sio wewe nisingekuwa hapa leo. Sasa naenda kunyongwa. Asante mama kwa malezi yako ya ovyo, malezi mabaya sana. Tutaonana kama siku ya mwisho. Kwa heri mama, naondoka, lakini malezi yako ndio yameniponza. Mwambie jirani yako, wewe wakwako na waleaje? Wewe wakwako na waleaje? Mtoto umleavyo ndivyo, na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ndugu zangu, leo tunasikia somo la kwanza linagusa maonyo, maonyo, kutembea katika maonyo, kutembea katika malezi ya wazazi. Tunyenyekee, tulelewe, tufundishwe, tuelekezwe na jamii, tuelekezwe na wengine, tuelekezwe na wale wanaotusaidia. Ndugu zangu, leo tujifunze kutoka kwa Yoshua bin Sira hilo somo la kwanza. Tuache kiburi, tuache majivuno. Mara nyingi tunakosea kwa kutotaka kukubali yale mapungufu yetu. Mimi na wewe tuna kasoro hizo. Mara nyingi tunapoelekezwa, tunapoonywa, hatuko tayari kubadilika, hatuko tayari kukubali udhaifu wetu. Kwa hiyo tukubali kubadilika. Unapopondwa usiwadharau aliyekuponda. Unapoambiwa usikubali. Na ndio maana wanatufundisha mpanda ngazi hushuka. Wakati mwingine unaweza ukajiona wa matawi ya juu, ipo siku mambo yatabadilika, ipo siku uzuri wako utabadilika, ipo siku hali yako itabadilika. Tutafakari maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana moyo wa kiburi ni moyo wa kishetani. Moyo wa kiburi ni moyo wa kutokubali yale madhaifu yako. Daima unajiona mtakatifu, unajiona wewe huwezi kuingia kwenye makosa. Hata watu wanakusema, unasema mimi sina tatizo, sina kosa. Lakini anayekuona ni Mwenyezi Mungu, na ndiye anajua mapungufu yako. Kwa jirani unaweza ukajipamba. Niwaulize swali waumini tuliomo kanisani. Geuka umwangalie jirani yako usoni, uangalie na kiwalo chake alichotinga. Geuka umwangalie vizuri, uangalie na sopusopu alivyojiweka sopusopu usoni, kichwani, namna yoyote ile. Na mwingine kaweka na lipstick na wanja hivi unaona sura gani? Unaona sura ya dhambi au ya utakatifu? Na wauliza, unavyomwangalia hivyo unaona sura ya dhambi au ya utakatifu? Ya utakatifu. Kweli unaona utakatifu ndani yake sasa hivi? Je, umo kweli? Sasa ni siri ya kila mmoja. Kwa nje wanakuona mzuri, kwa nje umepambika, lakini ndani tukoje? Mimi na wewe tujitafakari, tuangalie. Na ndio maana kukaa ndani ya maji sio kutakata, vinginevyo hata samaki wasingekuwa wanaoshwa. Tunaweza tukawa waumini kanisani, lakini bado tu wa dhambi ambao tunahitaji kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha, kupata sakramenti ya maungamo, kupata sakramenti ya kitubio, kujutia mapungufu yetu. Ni kama sisi mara nyingi tunajiona tunastahili, tunafaa, tunajiona sisi hatuna dhambi, ni wazuri. Na kweli kila mmoja akikuona, hata tukisimama tukaangaliana, unaona tulivyo uramba. Hata mimi kwenye mavazi yangu ya kanisa tunajiona super, lakini ndani ya rohoni tukoje?
Hilo swali la kujiuliza. Kumbe tusiwe na moyo wa kiburi, tuwe na moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu ni siri ya mafanikio. Unyenyekevu ni nini? Siri ya mafanikio. Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atujalie unyenyekevu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe udhaifu wetu, tusiwe watu wa kiburi. Wakati mwingine unajilemba sana, tunajisahau, tunapalilia mambo ya kidunia, lakini tunasahau maisha ya kiroho. Tunaangalia hayo, tunaangalia ni kitu gani kinafanyika. Mwenye kiburi hujiona yuko juu, yeye hujifanya wakati mwingine ni Mungu mtu, na hivyo anafikiria wengine wako chini yake. Ndio kasumba na hasara tunayokuwa nayo. Ukishakuwa na kiburi daima unajiona uko matawi ya juu, na ndio maana hata wakati mwingine unaweza ukaingia kanisani, unazunguka, unatafuta na nafasi ya kukaa, unaona hapa sistahili mimi, sistahili kukaa, sihitaji kubanana na fulani, hapa wamebanana, mimi siwezi kukaa hapa. Unazunguka, ukikosa nafasi unaenda nje, unasimama, mtasani, nimesimama nje. Wakati mwingine hiyo ni kiburi. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu tunakuwa na kiburi sisi waumini. Tutafakari hayo maisha yetu, tuangalie ni namna gani tunarekebisha hizo kasoro kama tunavyosoma katika somo la kwanza hilo. Kumbe aliye juu yetu sote ni Mungu peke yake. Kumbe tunaishi sisi wenyewe kana kwamba hatutakufa, lakini tunasahau kwamba tumeumbwa na ipo siku tutaondoka. Tukumbuke iko siku tutakufa tu. Mwangalie jirani yako, usome vizuri usoni, mwangalie alivyojiweka sofusofu. Kama mwangalie alivyojipamba tu. Wewe fikiria huyu jamaa utakuta ananuka, ameshakufa. Uliyemwangalia huyo. Na nasema hivi, geuka umwangalie mtu uliye jirani naye. Yaani unakuta ameshaoza, ananuka. Na usofusofu wake huo wa usoni, lakini sijasema wa rohoni, wa usoni leo. Usofusofu wake unakuta ananuka, anaoza. Sasa tujiulize, huo mwili hautakuwa na faida tena. Siku hiyo mwili wako utakuwa chakula cha mchwa na nyumba ya wadudu. Nyumba ya wadudu. Kuna wadudu wale huwa wanaingia kitu kilichooza, wanaanza kutembea na, si ndio? Tunawafahamu? Tunawafahamu watu wafahamu. Sasa wewe fikiria. Sasa kama hatunyenyekei, ipo siku tu tutaoza tu kama kawaida, utakuwa tu skeleton, tutabaki mifupa. Kumbe tunahitaji kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, tuone udhaifu wetu, tuone tunahitaji huruma ya Mungu, tuone tunajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, wala tusijione watu wa matawi ya juu, hatuwezi kwenda popote. Kile kiburi chetu kitaisha. Hakuna cha huo unaramba msuti, unatembea matawi ya juu, haipo. Unakaa nyumba ya fahari, haipo. Unatembea kwenye gari la fahari, haipo. Unakunywa bia tu badala ya kunywa mataputapu na karandarugo, haipo tena. Kwa hiyo tutakuwa ngoma draw. Kumbe ndugu zangu, tunaalikwa tulinde mioyo yetu kwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni kugundua mapungufu yako. Unyenyekevu ni kugundua madhaifu yako. Unyenyekevu ni kuwa tayari kufanyia kazi yale ambayo yana kasoro katika maisha yako. Ndio unyenyekevu tunaoangalia. Kumbe mimi na wewe kama tunaambiwa mapungufu yetu na bado hatuko tayari kuyafanyia kazi au hatuko tayari kubadilika, basi tunaumwa ugonjwa, na ugonjwa huo sio mwingine, ni kiburi. Ni kiburi. Mwambie jirani yako, kama hutaki kubadilika, hata kama unaonywa, basi wewe una kiburi. Tuna viburi ambavyo si wakati mwingine tunaweza tusijue kama tuna kiburi, lakini mtu anakuambia ubadiliki. Tuna kiburi. Tukubali kubadilika. Na ndiyo maana watu wengi hatuko tayari kubadilika, kukubali maovu yetu.
Ndoa na familia zinakufa kwa sababu watu sio wanyenyekevu, sio wanyenyekevu ya kutosha kukubali makosa. Na wetu Yesu Kristo amealikwa, na kama tunavyofundishwa na tunavyofahamu, basi kuna maisha ambayo Yesu ameyaishi yalikuwa kidogo yanaleta changamoto kwa Wafarisayo na hawa wanasheria ambao walikuwa wao wanajua ni wasomi peke yao, ambao wamebobea katika sheria, ambao wamebobea katika zile taratibu, na hawakutegemea mtu mwingine ambaye hajapitia miaka ile ya training ya mafunzo aweze kuwa challenge, aweze kuwapa changamoto. Walikuwa wanaona haiwezekani. Na ndio maana Yesu kadri alivyokuwa anafanya kazi yake, anahubiri tena kama mtu mwenye mamlaka, anahubiri na kufundisha na kuponya na kufufua wafu, kidogo ilikuwa inawaletea challenge. Na leo wamemtega, wanamwalika kwa makusudi, wanamwalika kwa makusudi. Sio kwamba tu wamemwalika kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Na utaratibu wao waliojua, walijua kabisa mkao wa kwenye sherehe zao, mhusika mkuu alikuwa anakaa katikati, mhusika mkuu alikuwa anakaa katikati, na kama anakaa katikati, kwa hiyo meza ya mgeni rasmi inakaa katikati, kwenda kulia na kwenda kushoto, basi viti vimepangwa kadri ya hadhi ya watu, kadri ya hadhi ya watu. Yule mwenye hadhi kubwa anafuata pale kwa mgeni rasmi, hivyo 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 mpaka wa mwisho, na hadhi ya viti ndio inakaa. Sasa wao walikuwa wamekaa makini kuangalia Yesu huyu ambaye amewatesa atachagua kiti kipi. Lakini Yesu mwenyewe naye alikuwa kumbe kwa upande mwingine amejua mawazo yao, anaangalia wanavyochagua nafasi za kukaa, na ndiyo maana walimsubiri kwa udi na uvumba. Sehemu hii ya Injili imegawanyika katika vipengele viwili. Kipengele hicho cha kwanza ndio anatolea mfano, akawaambia wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa na mtu mwenye kustahili kuliko wewe, akaja yule aliyekualika wewe na yeye akakuambia mpishe huyu. Sasa kwa aibu utaanza kushika nafasi za nyuma. Anaona unyenyekevu unakosekana, unyenyekevu unakosekana, unyenyekevu haupo katika maisha yetu. Sisi wenyewe tunakosa unyenyekevu, tunakosa kuwa watu wa busara, na tunaharibu, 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 tunakosa unyenyekevu. Na ndiyo maana katika somo hili, sehemu ya Injili ya kwanza, Yesu anaitumia kufundisha. Fursa ile awafundishe watu wasio watu wa kuchagua nafasi. Tusio watu wa kuchagua nafasi. Aliyekualika akuonyeshe, kaa hapa, unastahili hapa. Shida tusipokuwa wanyenyekevu, unaona sehemu fulani hustahili kuikaa. Tuliangalie hilo. Na ndiyo maana hii inatupa mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo na mwaliko wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Sote tunapewa mwaliko ule ule, hakuna ubaguzi, watu wote tunaalikwa. Sasa hakuna sababu ya kujiona wewe unafaa, mwingine hafai, mwingine hafai. Tukiangalia katika hilo, ndio tunaweza kuona utofauti. Sisi tunaalikanaje? Sisi tunajiweka vipi katika nafasi zetu? Sisi tunachukulia vipi? Na ndiyo maana hata katika familia zetu hatuonyeshi umoja wa familia. Umoja wa familia sasa hivi hatuonyeshi umoja wa familia, hatuonyeshi.
Baba na mama na watoto walikuwa wanakaa pamoja mezani, lakini siku hizi ni tofauti. Kila mmoja anapakua kwenye hotpot na sahani yake. Huyu anaangalia TV, huyu anaangalia WhatsApp, huyu hana cha kufanya. Kwa hiyo kila mmoja yuko bize bize. Hatukai sehemu moja, walio wengi. Tunyenyekee, tukae pamoja, tusali pamoja, tule pamoja. Ndugu zangu, tulitafakari sana. Familia ambayo inaishi pamoja inasali pamoja. Familia inaonyesha mshikamano, familia inatuleta pamoja, na familia inatuunganisha pamoja. Huu mwaliko wa Yesu katika somo letu la Injili ya leo ni chachu ya kuona watu tunajipangaje katika makundi. Sisi tunawapanga watu kwa kadi, michango. Tutaiona sehemu yetu ya pili, sehemu ya pili ambayo tunaona anapoamua kuwaambia hata hawa walioalikwa kwenye sherehe ile, kwenye sherehe ni sehemu ya pili, na anamwambia huyu aliyewaalika watu, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nao utakuwa na heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa. Hivi ni kweli ndio tunafanya sherehe zetu? Kwanza tunaangalia viwango, tunaangalia viwango. Tunaalikwa tuwaalike wale wasiojiweza, tuwaalike wote. Ni sherehe chache ambazo tunazijua, sherehe chache ambazo mtu anafanya tafrija au sherehe, anaalika kila mtu anaingia bila kadi. Kuna mama mmoja mwigizaji kwenye mitandao, mama mmoja wa Kiaya anakuambia ukiona wamekuletea kadi ya mchango, hiyo ni sherehe ya kimaskini, ni sherehe ya kimaskini. Kama wamekuletea kadi ya mchango kabla ya kadi ya mwaliko, ni sherehe ya kimaskini. Sasa sherehe za uhakika ni kwamba unapewa kadi ya kuhudhuria sherehe bila kuchangia, lakini sisi tunatoa kadi za mchango kabla ya mwaliko, si ndio? Uongo kweli? Kwa hiyo asiyechangia haingii. Na hii ndio inatupa picha, ina maana ninaenda kula nilivyochangia, ninaenda kula nilivyochangia. Kama sijachangia sasa siendi, naenda kufanya nini? Sasa tunakosea, tunakosea na viwango tunaweka vya juu, tunaweka vya juu. Sio sherehe za jamii huku tu, hata sherehe makanisani, hata makanisani, hata hapa parokiani kwetu, tena sehemu ishajiweka vizuri tu, fensi kubwa, hauna pa kukatisha. Na kama ni tafrija imeanzia kanisani, tukishamaliza misa, milango yote wanawai na wanaifunga yote, hata milango ya kanisani hakuna mtu kuingilia mlango wa nyuma, tunabaki na kigeti kimoja, na tunaweka utaratibu. Ndiyo hali ambayo ipo, lakini kiukweli katika Injili ya leo Yesu anatuambia tunakosea, na kweli tunapaswa tukosoe. Ni wachache wanafanya sherehe ambazo zinakuwa wazi. Utasifiwa pale tu utakaponyenyekea, utapandishwa hadhi utakaponyenyekea, utafanikiwa maisha yako ya ndoa utakapokuwa mnyenyekevu, utakuwa mtoto mzuri katika familia utakapoishi kwa unyenyekevu, utakuwa Mkristo mwema utakapokuwa mnyenyekevu, utakuwa mfanyakazi bora utakapokuwa mnyenyekevu, utakuwa kijana mwanafunzi mwema utakapokuwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni siri ya mafanikio. Mwambie jirani yako, unyenyekevu siri ya mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo.